Apostle Ashley, njoo, nataka tupate dakika kama 20 tumsifu Mungu na kumchezea kwa kutuingiza mwaka 2026. Akiwa anakuja Apostle Ashley, bado sijamaliza, nitarudi kwa ajili ya kuanza administration sasa.
Haleluya. Wangapi wana furaha kuona mwaka 2026? Kama una furaha sogea mbele tumsifu Bwana. Sogea mbele. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa furaha. Haleluya. Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Imba mshukuruni kwa kuwa, kwa maana fadhili zake ni za. Imba mshukuruni kuru kwa kuwa, kwa maana fadhili zake oh. Imba mshukuruni
Ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana
fadhili zake. Inua sauti yako wewe.
Milele.
Imba mshukuru, mshukuru
Ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake za milele.
Weka mikono yako juu na Fadhili zake za milele.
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 Fadhili zake za milele we.
Fadhili zake za milele.
Fadhili zake za milele. Haya, weka mikono juu.
Za milele.
Punga, punga. Punga kwa Yesu, punga.
Punga.
Punga, punga.
Punga.
Punga kwa Baba, punga.
Punga.
Punga, punga.
Punga.
Punga kwa Yesu, punga.
Punga.
Punga, punga.
Punga.
Punga kwa Yesu, punga.
Punga.
Haya, chukua kitambaa chako juu namna hii. Tunaenda kuruka juu, uko tayari? Moja, mbili, wote ruka juu, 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 ruka juu. Sema Yesu, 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 Yesu anaweza, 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 anaweza.
Yesu. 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 Anaweza. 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 Anaweza.
Sema Yesu, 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 Yesu.
Yesu. Yesu. Yesu. Yesu.
Bendera yake Yesu asa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera yake Yesu asa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Weka hivi. Oh, bendera yake Yesu asa inapepea pepe.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera yake Yesu asa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Asasa ina
Pepea, pepea.
Asasa ina
Pepea, pepea.
Asasa ina
Pepea, pepea.
Asasa ina
Pepea, pepea.
Ani mimi na wewe tumabalozi wa Yesu.
Mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Ani mimi na wewe tumabalozi wa Yesu.
Mimi na wewe mabalozi wa Yesu.
Ay, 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 ay. Hatumabalozi
Wa Yesu.
We.
Wa Yesu.
Hatumabalozi
Wa Yesu. Wa Yesu.
Hatumabalozi
Wa Yesu, wa Yesu, Wa Yesu, Wa Yesu.
Hatuma balozi. Sikia. Yesu ni wangu wa siku zote, yeye anajua hata usiku hata mchana. Imba Yesu we. Sikia, hata ningekuwa na mchumba, hata ningekuwa na mke wangu, angenipenda kama na Yesu. We, Yesu ni wangu wa siku zote. Hey, hey. Hey. Hata ningekuwa na baba yangu, hata ningekuwa na mama yangu, angenipenda kama Yesu ni wangu wa siku zote. Hey, hey. Nitatangaza neno lake kwa mataifa mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
We, We, nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Oyo.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Yeah. Nitahubiri mchana na usiku kwa mataifa. Nitatangaza we.
Nitatangaza neno lake Bwana
Sharabasi. Oh, kwa mataifa
mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Oyo.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Ay, ay. Ayo wakina mama mikono hivi. Wakina baba msizidishe sana eh? Wakina mama. Hey, nisikie vigelegele. We. Ay, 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 ay. Hey, watu wote
Waimbe na kumsifu Bwana, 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 waimbe na kumsifu Bwana.
hali waimbe, waimbe, haya waimbe, hali waimbe, Niacheni niimbe, niacheni nicheze, hali Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu we.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Yesu Ah, niacheni niimbe, niacheni nicheze, ali Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu we.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Oh, yo, yo. Ah, nilikuwa chini, ameniinua juu, ali Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu we.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Oh, yo, yo. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio. Oh, ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio. Let's go. Oh, ameamua,
Ameamua,
nani apinge?
Mikono.
Akatae?
Ndiyo yake se.
Ndiyo yake ni ndiyo.
Alilosema.
Akishasema amesema.
Baba amesema ndiyo.
Baba amesema ndiyo.
Oh.
Nani akatae?
Ndiyo yake.
Ndiyo yake ni ndiyo.
Alilosema yeye lazima litimie.
Akishasema amesema.
Baba amesema ndiyo.
Baba amesema ndiyo.
We.
Nani akatae?
Weka mikono juu wote. Ai, juu kabisa, juu kabisa. Alafu akina mama vigelegele mnapigiaga wapi? 1 2 2 2 2 2. Hallelujah. We we we. Twende. Vigelegele kwa Bwana. Oh. Amejibu maombi.
Wewe.
Amejibu kwa wakati Bwana. Amejibu haja ya moyo. Mwenzenu Yesu. Amejibu maombi.
Amejibu maombi.
Huyu Yesu we.
Amejibu kwa wakati Bwana.
Huyu Yesu we.
Amejibu haja ya moyo.
Yenu Yesu we.
Jamani Yesu amefanya.
Amejibu maombi.
Amejibu maombi.
Amejibu haja.
Amejibu kwa wakati Bwana.
Haja Yesu.
Amejibu haja ya moyo.
Oyo yo yo.
Jamani Yesu amefanya.
Charara twende. Nisikie vigelegele. Haleluya. Twende twende twende. Wakina mama vigelegele kwa Yesu. We. Haleluya. Arr. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu. Weka mikono.
Hakuna wa kufanana naye.
Ah, naweza Baba.
Anaweza.
Oh,
Anaweza.
oh,
Hakuna wa kufanana naye.
ah, naweza Baba.
Anaweza.
Oh,
Anaweza.
oh,
Hakuna wa kufanana naye.
Sikia. Viumbe vyote vinakutukuza wewe, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Say,
Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
ni wewe.
Viumbe vyote vinakutukuza.
Yeah.
Ni wewe Mesia.
Vinainama, vinainuka mbele zako Baba, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia,
Viumbe vyote vinakutukuza.
ni wewe.
Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza.
Oyo. Ah, aweka mikono.
Ni wewe Mesia.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone 2026.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Sharabakarabasaya. She, tembea na nguvu zako, tembea tukuone Baba.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Yeah. Ah, atawale maisha yako, mwachie Yesu yeye atawale we
Atawale
Mwachie
Yesu, yeye atawale.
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 Sharabasaya kala.
Maisha yako.
Mwachie Yesu.
Mwachie Yesu, yeye atawale.
Napenda huu wimbo, napenda. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana.
Wewe ni Baba.
Wewe, wewe.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe, wewe.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Ni Bwana. Weka mikono yako juu kwa Yesu. Wewe ni Bwana. Kabla baba hajaendelea, nataka tuimbe kidogo hapo. Wewe ni Bwana. Kwa nini jambo lipi yeye asilo? Kwa nini jambo lipi hilo yeye asilo? Weka mikono yako. Kwani jambo lipi? Anaweza mambo yote. Sharabasaya. Kwani jambo gani? Niseme, nitaje, niseme,
Niseme, nitaje, niseme,
nitaje, Oh, kwani jambo gani?
nitaje.
Shakala baba lipi hilo?
Yeye
Sharabasaya.
Liweza.
Niseme,
Niseme,
nitaje,
nitaje,
niseme, nitaje,
niseme, nitaje.
Kwani jambo, kwani jambo
Kwani lipi hilo yeye asiloliweza?
Niseme, nitaje, niseme, nitaje. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya.
Tutaimba hapa sifa. Ngoja tufanye kwanza maombi. Tukishamaliza maombi na maombezi hapa, ni mwendo wa kusifu mpaka panakucha. Sasa kaa mahali pako, wala usitoe kiti chako. Nataka nifike huko uliko, lakini hapo kiti chako kilipo nimepaombea mwezi huu mzima. Tutakuwa na wakati mzuri sana wa kuomba, ila kwa sasa naomba niite kundi la kwanza la wale mliofanya vipimo kwa madaktari na vipimo vyako umeshakuwa navyo. Nataka niombe na wewe kwanza. Nikimaliza kundi hilo nitaingia na maombi ya vitu vingine na ya watu wengine, ila kwa sasa ni wale wenye vipimo peke yake. Wapo eh? Alright. Njoo na vipimo vyako hapa mbele kwa haraka kidogo. Wale waliopima kwa madaktari kwanza, wenye vipimo vya madaktari kwanza. Ukimbia hapo mbele kwa haraka kidogo. Nitaomba kwa makundi kadha wa kadha, alafu Mungu atanisaidia neema. Tutaona vile ambavyo tutakuwa tunaendelea. Lakini kwanza ni wale wa madaktari, ili niwaombee mrudi kwa madaktari, alafu tuone vile Mungu anaweza akafanya mambo mbalimbali. Uzito uko chini sana, Mungu atakuongezea kilo. Uzito uko juu sana, Mungu atapunguzia kilo. Pressure, sukari, Mungu ataiondoa. Ukimwi, HIV, tumeshaona watu wamepona ukimwi hapa kwenye hivi viwanja, hata hawana idadi. Hakuna lisilowezekana. Magonjwa yote yale ya kupima pima yale ambayo umepima. Kundi la pili ni wale ambao hujapima lakini una maumivu makali sana Ya muda mrefu na mpaka sasa umekuja nayo. Hilo ni kundi la pili. Sio unabii, yani ni wewe umekuja una maumivu makali sana na una hali obvious situation. Kwa mfano husikii, njoo. Huyo asiyesikia mlete hapa. Huoni, ni kipofu, mlete hapa. Huyo ama anasikia sikio moja, mlete hapa. Au ana maumivu makali, mlete hapa. Weka nafasi kati ya wale wa vipimo, usiungane nao, usiungane na wa vipimo. Kama ni jambo la vipimo uwe mbele. Kama si jambo la vipimo, ni wale wa umekuja na maumivu makali, una tatizo la kusikia, una tatizo la kutokuona, kutokusikia, una obvious situation ambayo haihitaji vipimo, lakini ukipona unajua umepona. Hawa wakae kundi la pili, kuwe kuna mstari kati ya hawa wa kwanza na wale wa pili. Kwa ninyi ambao mko hapo nyuma, wangapi wana shida ya kutokuona au kutokusikia? Nyosha mkono. Kutokuona au kutokusikia. Kutokusikia. Weka mkono juu kabisa. Juu kabisa. Weka kidole kimoja juu namna hii. Kutokusikia kabisa, ama partial, ama one of the moja kati ya masikio yako. Nyosha kidole hicho juu, usikishushe. Baba, ninainena nguvu yako ya uponyaji. Wewe ni Bwana uponyaye. Unaponya hata sasa. Ninainena nguvu yako kwenye kidole hiki. Kitakapokutana na sikio lisilosikia, saa hiyo hiyo sikio hilo lifunguke na lisikie. Na kushukuru kwa sababu hunisikia Baba niombapo, na hata sasa umenisikia. Ninanena upako wa uponyaji kwenye kidole hicho. Kikiingia kwenye sikio lisilosikia, nguvu ya uponyaji. Na kama ngoma haipo, itengeneze hiyo ngoma. Na kama mfumo umeharibika, uumbwe upya huo mfumo. Na kama ni giza, liondoka hilo giza, asikie katika jina la Yesu. Tia hicho kidole kwenye sikio lisilosikia, ama kwa mtu asiyesikia kabisa, weka vidole vyake vyote viwili, weka kabisa hapo ndani. Wakati umeendelea kuweka, endelea tu kuweka hicho kidole, usikitoe. Wale una shida ya kuona, nyosha mkono juu. Kipofu kabisa, kipofu wa jicho moja, ama tatizo serious la kutokuona sawa sawa. Nyosha mkono juu kabisa. Juu kabisa. Juu kabisa. Juu kabisa. Usishushe. Bwana Yesu, ulimponya Bartimayo kipofu, na wewe si Mungu wa hadithi. Unafanya ishara, unafanya ajabu, unafanya miujiza hata leo hii. Mboni za jicho ni wewe umeumba. Kama hazipo ziumbike. Mfumo mzima wa kuona ni wewe umetengeneza. Uumbike kwa jina la Yesu. Mateso makali ya kukaa hali ya upofu ukayakomeshe kama ulivyokomesha Bartimayo kipofu. Wewe ni yule yule jana, ni wewe Yesu, leo ni wewe Yesu, na milele ni wewe wewe Yesu. Kwa jina la Yesu, mkono huu utakapokaa kwenye macho hayo, uponyaji ukaumbike, kuona kukaweko, kwa amri ya jina pekee takatifu la Bwana Yesu. Weka huo mkono kwenye macho yako yasiyoona, ama jicho lisiloona, ama jicho lenye shida ya kuona. Weka hapo mkono huo, usitoe. Endelea tu kuweka, usitoe.
Wewe uliyekuja na vipimo viinue juu kuelekea kwangu. Unaweza ukavikunja kama hutaki vipimo vyako vionekane, ama unaweza ukavifungua vile ambavyo unaona uko sawa. Kwa jina la Yesu. Hiyo shida kwenye mwili wako walioiona madaktari na matabibu inayotesa mwili wako, pepo wa ukimwi, pepo wa ukimwi, pepo wa ukimwi, pepo wa kansa, pepo wa sukari, pepo wa pressure, out, out, out in the name of Jesus, out in the name of Jesus. Na kuamuru pepo wa utasa, na kuamrisha pepo wa uvimbe wa kila aina, goita, fibroids, tezi dume na vimbe nyingine zote, hemorrhoids, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Muda wako umeisha, fungasha uondoke, out in the name of Jesus Christ. Damu yako iwe sawa sawa, moyo wako uwe sawa sawa. Hiyo shida ya moyo, hiyo shida ya figo, hiyo shida ya mapafu, kuanzia kichwa chako, unywele wake mpaka mguu wake, ukucha wake, ninautakasa kwa damu ya mwana-kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu na kuyachukua mateso ya wanadamu na kuondoa magonjwa na vifungo vyao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo uvimbe ninakuamrisha, uvimbe, hapa si mahali pako, hapa sio mahali pako, hapa sio mahali pako. Wale wa maumivu ya aina yoyote, weka mahali penye maumivu. Kama huwezi kupagusa, weka kwenye mkono wako kifuani pako, kwa jina la Yesu. Ni nani mateso kwenye mwili huu? Ni nani maumivu kwenye mwili huu? Ni nani kifungo kwenye mwili huu? Ni nani giza kwenye mwili huu? Na kuamrisha saa hii, 1, 2, 3, achia huu mwili, sio wako. We pepo la maumivu, out, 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 in the mighty name of the Lord Jesus Christ. We uti wa mgongo, na kuamrisha kaa mahali pako, pingili zako zikae mahali pako, kwa jina la Yesu. Maumivu ya figo, na kuamrisha, hii sio mali yako. Huu mwili ni nyumba ya Mungu aliye hai, na huu ni mali ya Mungu aliye hai. Na kuamrisha saa hii, achia mwili wa mtu huyu. We pepo wa maumivu, we giza la maumivu, we giza la maumivu, we giza la maumivu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza uponyaji juu yako. Upokee afya saa hii, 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 afya saa hii. Pokea! Wewe sio mali ya ugonjwa, wewe ni mali ya Yesu. Huo ugonjwa hautakumiliki tena. Huo ugonjwa hautakumiliki tena. Hayo maumivu hayatakumiliki tena. Na yaamuru saa hii, potea! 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 Yapotee kwenye mwili wako, yapotee kwenye vipimo, yapotee kwenye damu, yapotee kwenye moyo, yapotee kwenye utumbo, yapotee kwenye mapafu, yapotee kwenye moyo, yapotee mateso, yaondoke, yatoweke kwa jina la Yesu. Yesu ameponya wengi, leo ni zamu yako. Pokea uponyaji wako na wewe kwa jina la Yesu. Be free in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Imekwisha kuwa. Nimemwona daktari mkuu akiwa katikati yenu.
Maana yake kuna uponyaji umekwisha kuachiliwa hapa. Sikio lako litoa kidole kile sikioni, alafu ikague kwa haraka kidogo. Wale wote ambao unaona kuna jambo Mungu amelifanya hapo upande huo, wale wa vipimo, rudi kwa daktari, mwambie nimekuja kurudi kwenye check up tena. Kama uzito wako ulikuwa juu, nenda kacheki tena. Yesu akuondolee uzito wa juu kwa muujiza kwa jina la Yesu. Kama uzito wako ulikuwa chini, Yesu anyanyue kutoka hapo chini kwa jina la Yesu. Hayo maumivu uliyokuwa nayo yametoweka. Kagua mwili wako, jikague. Alafu ukiona kuna jambo limetokea, kimbia haraka hapa kwenye nguzo hii iliyoko mkono wangu wa kuume, utakutana na watumishi wako hapo, wachungaji wako hapo. Jikague, alafu uje hapo uniambie ni nini Yesu amefanya. Mkutano mzima sema, Bwana Yesu, ukinifungua nitafunguliwa, ukiniponya nitaponyeka. Mikono yako weka kifuani, sema Bwana Yesu, ukiniponya nitaponyeka, ukiniinua nitainuliwa, ukinibariki nitabarikiwa, ukinigusa nitatendewa. Ee Yesu, usiniache kama nilivyo. Nahitaji mguso mmoja tu kwa jina la Yesu. Huo mfumo uliokung'ang'ania ukakutia kuwa mtumwa wa magonjwa, mtumwa wa dhambi, mtumwa wa mateso, mtumwa wa vifungo, mtumwa wa dhiki, mtumwa wa taabu, mtumwa wa shida, ninaondoa utumwa huo kwenye maisha yako. Ishara ya mikono juu ni ishara ya mtu huru. Ninatangaza uhuru wako katika kila eneo la maisha yako, mbali na mateso ya kila aina. Out! Yaliyokung'ang'ania ya kuachilie, yaliyokufunga ya kuachilie, yanayokukandamiza ya kuachilie, yanayokusumbua ya kuachilie, yanayokutesa ya kuachilie, yanayokuhangaisha ya kuachilie. Out! Pepo aina yoyote, kifungo cha aina yoyote na giza la aina yoyote ambalo limeng'ang'ania maisha yako. Yaani kuna vitu vimekushikilia, unafanya kuona hii sio hali ya kawaida. Kuna mkono wa giza unayawinda na kuyataabisha maisha yangu. Ninaamrisha huo mkono wa uovu kuachilie katika jina la Yesu. Pepo wa magonjwa na kuamrisha muondoke huyu. Roho ya giza ya kumfanya aishi kwenye giza, aishi kwenye giza la dhambi lisilokoma, ninamuondoa kwenye hilo giza la dhambi saa hii. Kifungo chako kinavunjika saa hii. Out! Name of Jesus. Mlete kwangu. Fungua mdomo. Fungua mdomo. Ya kuachie hayo. Ya kuachie hayo. Ya kuachie hayo. Nipe mafuta. Thank you Jesus. Umefunguliwa. Out! Kuna mlango mkubwa utakufungukia mwaka huu.
Amina nabii.
Unatoka Nairobi, Kenya.
Amina nabii. Amina nabii.
Ukija huo mlango ni wa hela nyingi.
Nabii.
Ikumbuke familia yako, maana Mungu atakubariki kwa ajili ya familia.
Amina nabii.
Sasa hivi hapo ndani najua hapako sawa.
Ni kweli nabii.
Unaelewa ninachozungumza eh?
Ni kweli nabii.
Pana vurugu mechi na ni kama kuna msimamo fulani hivi wa kusema bwana kama vipi vipi. Unanielewa ninachosema?
Ni kweli nabii.
Usichukue huo uelekeo. Kwa sababu majibu yako yamekaribia sana.
Asante nabii. Amina nabii.
Unaelewa ninachokizungumzia?
Ninaelewa nabii.
Okay. Grace. Thank you Lord. Out! Mlete mwenyewe. Haya, muda wako umeisha. Vifungo vyako. Achia hii familia. Go! Go! Jesus name. Thank you Jesus. Unafanya shughuli gani?
Shule yote baba.
Nipe mikono.
Unafanya nini?
Sifanyi shughuli yoyote.
Kwa sababu kila unachokifanya kinakufa.
Ni kweli baba.
Kila unachoanzisha kinakufa.
Ni kweli baba.
Umefuga kuku zimekufa.
Ni kabisa baba.
Umefanya sijui nguo zimekufa.
Ni kweli baba.
Eh?
Ni kweli kabisa.
Wakuachie.
Nimechoka.
Wakuachie. Sasa safari utafanya. Out! Mwachieni huyu afanye kazi. Yaani kuna roho ambayo inaweza ikakataa usifanye kazi. Kila ukifanya kazi mambo yanaharibika, ili uwe maskini wakati wewe sio maskini. Hiyo roho ninaipiga kwenye maisha yenu wote. Utafanya kazi kwa kibali cha Bwana na utafanikiwa katika jina la Yesu. Nasema utafanya kazi kwa kibali cha Bwana nawe utafanikiwa katika jina la Yesu. Wewe ni tajiri, utajirike in the name of Jesus. Ni wa Dodoma eh? Habari ya Dodoma? Yesu akuponye.
Amina.
Akukumbuke.
Amina.
Taji ya heshima inakuja.
Amina.
Vigelegele kwa huyu mama.
Napokea.
Baba Mungu wako
Subiri kidogo, inuka. Out! Inuka. Wewe umewekwa chupa na mwanamke. Umewekwa kwenye chupa na mwanamke. Nipe mikono. Unatokea wapi?
Nafanya kazi ya madini Mererani lakini sijafanikiwa.
Hujawahi kupata?
Sijawahi kupata.
Miaka mingi.
Miaka mingi ndio. Miaka mingi.
Kuna mwanamke anakulilia na amekutia kwenye chupa. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako.
Hadija.
Mimi sijasikia jina. Usiniingize kwenye uchonganishi. Kwani wewe kuna kitu umesikia? Wewe kuna jina umesikia? Haya, inuka nimtoe huyo. Amemweka. Wewe ni tajiri bwana.
2015 nilienda Mererani nikamwacha na mtoto. Nilikuwa na watoto wawili baada ya maisha Nikaenda Mererani ndio.
ukamwacha ukamtelekeza. Anakulilia. Na yale machozi yamekutia kwenye chupa pale. Na unapambana ufanikiwe. Sasa kuna jina ambalo limetamkwa kwenye wakati nakuombea hapa, sitaki kulirudia, okay? Fungua mdomo. Out! Kwani nyie mmesikia? Nyie mmesikia? Ni nani kwani? Eh? Sasa nyie wanaume wengi aga ingiaga tu kila sehemu. Kuna mahali ni ma transformer, umeingia umeisha. Mkosi kama wote. Huyu amechimba kuanzia 2015 mpaka leo. Hata punje hamna. Ameisha. Kisa nini? Usiniingize kwenye ramli chonganishi, mimi sifanyi ramli hapa. Kwani wewe kuna jina umesikia? Sasa wewe sio kila mahali unaenda. Unanielewa? Okoka, tulia, Mungu amekupa mke wako, tulia nyumbani. Amen. Hii hangaika hangaika, unaenda unabeba mkosi mahali, unakuwa maskini milele. Huyu ni tajiri aliyelala hapa. Ni tajiri huyu. Nyie wanaume mnanisikia? Maana nyie ndio mnaona kama anatuonea. Na kuonea, si mmemsikia mwenzenu hapa? Analia nini? Usiniingize mimi kwenye mambo yako. Sitaki ugomvi na mtu. Mwanaume mwenye akili jichunge 2026 ili upate maendeleo. Mnanielewa? Sio kila kitu hii. Haya. Mwisho wa siku nini? Unafunguliwa, unafanikiwa. Go! Simama. Mpo hapa? Naongea na wanaume tupu. Mpo hapa? Wewe endelea. Wewe endelea. Na kuna mtu kama huyu ni tajiri wa kutupa, ukimwangalia kabisa ni tajiri huyu. Haya, lete mafuta. Nipe mafuta ya utajiri. Alafu ole wako ni subiri, piga magoti hapa. Alafu nikuombee, alafu uendelee na michezo sasa. Nikikuombea michezo unaacha. Sawa bwana?
Sawa.
Mbona wanaume hamuitikii?
Yaani hapo mwenyewe hujazipata bado unawaza nitaacha. Si ndio maana umekwama? Na nikimaliza hapa baada ya kusifu na kuabudu nataka niombee wanaume hapa. Mwanaume uwe na hela. Uwe na kitu, uwe na sauti. Sasa umeona kama huyu naye muombea hapa mtamuona na nataka ajue. Sasa simsimangi ila ni tajiri huyu. Subiri uone nimwombea hapa. Haya we pepo. Pepo mchafu. Napasua hiyo chupa. Mwachie afanikiwe. Naipasua.
Baba, mama huyu anathibitisha neno la unabii ulilomtamkia. Anasema hakika ni kweli amepewa na mitaji na ndugu zake mpaka mara 4, na mara ya mwisho amepewa na mama yake, lakini hana hata kitu cha kuonyesha. Pesa zote zimepotea, kila kitu kinaharibika, baba na kufa. Anamshukuru Mungu kwa kuwa sasa amefunguliwa. Baba.
Makofi ya Yesu yako wapi? Kombozi wako huo ni wa kudumu. Haya, mwachie huyo. Huyo amekamatwa, yuko utumwani. Waliokufunga ninawapiga wakuachie. Na wapiga wakuachie. Wakuachie. 1, 2, 3. Go. Thank you Jesus. Mambo ya dhuluma yaliwahi kufanyika hapo nyuma ya kitu cha mtu, mali ya mtu na malalamishi. Toka yametokea mambo yako yamefungika kabisa. Kila unalolinyoshea mkono linakufa.
Ndio.
Kwa hiyo unahitaji kuomba toba na unahitaji kuomba msamaha.
Ndio.
Mambo yakae vizuri utafanikiwa.
Amen.
Unanielewa ninachozungumzia?
Ndio.
Haya. Thank you Jesus. Sasa hivi ukiongea na mwanaume hata anapotokea hajui. Maana ana wasiwasi ataenda wapi. Siendi huko kwa H. Tunaongelea wewe mambo yako. Unatokea wapi?
Matindi gani?
Matindi gani? Nipe maji. Fungua mdomo haya. Nipe mikono. Nani afanya usafirishaji? Kuna milango mikubwa inakufungukia.
Amen.
Ya safari ndefu za mikoa na mikoa.
Amen.
Usafirishaji, sawa eh?
Amen.
Vyakula na nafaka. Nini?
Vyakula na nafaka.
Au umeonja kidogo ulipokuja hapa?
Hapana.
Nipe mikono. Wewe ni tajiri.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Ila mpende Mungu. Mungu atakufanikisha lakini kwa ajili ya ufalme wake, okay?
Amen.
Okay? Sasa hivi najua mambo ni magumu lakini utafanikiwa.
Amen.
Kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Usimsahau.
Mimi nimekuwa na sukari zaidi ya miaka 3 iliyopita. Nilivyokuja nilikuwa napepesuka, nikaenda kupima, kipimo hakisomi. Nikaenda tena mara ya pili, kipimo hakisomi. Mtumishi alivyokuja akanigusa, ikashuka 15.9. Kwa hiyo namshukuru Mungu ili kushuka kwake.
Ufalme wake uje. Kwa majina naitwa Beatrice Peter, natokea Pasua. Nilisumbuliwa na kichwa takriban miaka 10. Kichwa kilikuwa kinaniuma mara kwa mara, na hata nilivyofika mahali hapa nilikuwa naumwa na kichwa sana upande mmoja.
Inuka. Subiri kidogo. Unatokea Marangu. Sasa wewe unafanana na yule jamaa niliyemwombea pale. Sitaki kurudia hiyo story. Ulimsikia?
Ndio.
Ulimsikia yule mheshimiwa watu wakachekacheka hapa?
Ndio.
Story yako inataka kufanana na ile. Kwa sababu sasa hivi umebaki kama ndege wa angani.
Ndio.
Unaotea otea. Vitu vya maana vimekukimbia. Sababu ni kama yule mheshimiwa, watu walikuwa wanachekacheka, sasa kurudia mambo hayo. Sawa eh? Unahitaji kujitakasa na kutoka kwenye njia hiyo. Sawa eh?
Sawa.
Mfupi mweupe, epuka. Unaelewa?
Ndio.
Haya. Sianze kutaja majina ya watu hapa, sitaki ugomvi.
Nilipofika mahali hapa kwenye viwanja hivi vya madhabahu ya Kweli, baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu, maumivu yaliisha hapo hapo.
Ulikuwa na shida gani mama?
Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa miaka 10, kinauma kila mara bila kuacha, maumivu makali, wakati mwingine anasababisha anapoteza fahamu na kuwa sitambui chochote.
Kwa miaka mingapi?
Miaka 10.
Kwa miaka 10 mfululizo.
Ndio.
Mara baada ya kuombea hapo umesikia nini kimetokea?
Nimesikia yale maumivu yamekwisha kabisa.
Ninamshukuru Mungu wa madhabahu ya Koe.
Baba,
Tafuta hela nzuri alafu umbariki nayo mzee.
Ndio.
Umwambie naomba unibariki.
Sawa.
Moyo wa baba ukikufurahia, baba yako mzazi. Milango yako nyumbani ikikufungukia kule nyumbani. Sikuoni Tanzania, naona ukienda nje. Thank you Jesus.
Namna hii.
Mimi sijawahi ona, sijawahi
Mungu anayetenda namna hii.
Mimi sijawahi ona,
Sijawahi ona Mungu anayetenda namna
oh, namna hii.
Je, ni nani wa kulinganishwa nawe? Je, ni nani wa kufananishwa nawe? Je, ni nani?
Unatokea wapi?
Bariadi.
Bariadi.
Ndio.
Unafanya shughuli gani?
Tourism management.
Eh?
Tourism.
Fungua mikono. Weka mikono juu ya kichwa chako. Umekuja na
Nakuja peke yangu.
Mungu anaenda kukushangaza.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Naona unapata nyumba ya kimuujiza. Grace. Unafanya shughuli gani?
Fanya biashara.
Biashara gani?
Biashara za kawaida.
Fungua mikono. Fungua mikono na mdomo. Weka mikono kichwani. Kuna Waarabu Mungu anakuletea.
Ufalme wako uje. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeteseka kipindi cha muda mrefu sana kuhusu swala la kiuno. Kwa hiyo sasa hivi kiuno changu namshukuru Mwenyezi Mungu kimeshapona.
Maumivu yameondoka.
Maumivu yameondoka kabisa.
Yalikusumbua kwa muda gani?
Kuanzia mwezi wa kwanza.
Kuanzia mwezi wa kwanza Januari 2025.
Ndio mtumishi.
Mpaka leo tumeingia Januari 2026.
Ndio baba.
Na Yesu amekuponya.
Yesu amemponya.
Uponyaji wako ni wa kudumu. Punga mikono sema sitaugua 2026.
Sitaugua 2026.
Punga mikono sema sitaugua 2026.
Sitaugua 2026.
Ndio, ukombozi wako ni wa kudumu.
Kingine tena nilikuwa naomba.
Ndio.
Mtumishi uniombee nipate mke.
Upate mke?
Mke baba.
Vigelegele viko wapi?
Mke baba, mke.
Unachotaka wewe ni mke?
Mke baba niishi naye. Maana
haya nisikie vigelegele hapa.
Asante. Nilikuwa na mke.
Umefiwa mke?
Ndio.
Yesu akufariji, Yesu akupe neema upate mke mwema.
Nashukuru.
Mama huyu amekuja kumshukuru Mungu wako kwa sababu amesumbuliwa na macho kwa miaka 13 na kutokuona mbali kwa miaka 13. Alikuwa haoni mbali na alikuwa anasumbuliwa na macho. Lakini baada ya kumwombea wakati huu, anamshukuru Mungu wako kwamba amepona kabisa wakati huu.
Ninamshukuru Mungu wa mbinguni ambaye wa madhabahu hii ambapo nilikuja nilikuwa naumwa na macho yalikuwa yananisumbua kwa miaka mingi tangu 2013. Lakini nilivyoombewa namshukuru Mungu kwa sababu ninaona sasa hivi zitazi nilikuwa sizioni vizuri, lakini Mungu mwenyewe ameniponya kwa huruma zake.
Makofi ya Bwana Yesu ameenda wapi? Uponyaji wako ni wa kudumu. Mzee unaendeleaje?
Salama.
Yesu akukumbuke.
Baba Mungu wako anazidi kutenda.
Ndio.
Kaka huyu anasema kabla hajahudhuria viwanjani hapa kwenye huu mkesha mkubwa wa kuvuka kwa kishindo, alikuwa anateseka na maumivu makali ya mguu, lakini baada ya kumwombea na kumwekea mkono, maumivu hayo yametoweka na sasa ni mzima baba.
Ndio.
Ufalme wako uje. Kanisa, ufalme wake uje. Bado sijasikia. Nyosha mkono namna hii. Kwa majina naitwa Yohana, nimetokea Moshi Majengo. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mguu, niliumia ndani ya miezi 6, niliumia nilikuwa nipo kwenye mashindano ya mpira. Namshukuru Mungu sasa hivi nimeingia ndani ya madhabahuni hapa, nilivyoanza kuombewa najisikia sasa hivi mguu umepona na haumi tena.
Naona milango ya Afrika Mashariki na Kati inakufungukia kiuchumi.
Amen.
Nimesema Afrika Mashariki na Kati.
Na kati.
Usiangalie hali ulionayo sasa hivi. Kuna malango makubwa sana ya kiuchumi yanakufungukia.
Amina.
Unasikia vizuri eh?
Ndio.
Naona DRC Congo, naona Rwanda, Burundi, naona Kenya na Uganda. Yaani milango yote inakufungukia hiyo.
Amina.
Pokea hiyo neema. Thank you Jesus. Unasikia kitu kinakuambia kimbia.
Ndio baba.
Kimbia.
Baba.
Ni roho ya kichaa inakutafuta.
Ndio baba.
Maadui zako wamekukosa kwa sababu umekuja mbele za Mungu. Wakuachie. Out! Muinue. Wewe sio kichaa wala hutaharibikiwa na maisha. Utafanikiwa.
Instant miracle dad.
Ndio.
Sikio la kushoto limemtesa kwa miaka 5 mama huyu. Lakini sio hivyo tu, anasema aliingia uwanjani hapa akiwa na mateso makali ya tumbo, na sasa baada ya maombi amepona kabisa, amekuja kumshuhudia Mungu wako baba.
Yeah.
Shukuru Yesu wa madhabahu hii amenisaidia sana. Alivyosema shika kiuno, sikio limefunguka na limekauka kabisa, lilikuwa linamwaga usaha.
Lilikuwa linamwaga usaha kwa muda gani mama?
Ndiyo, kama mlenda, miaka 5 limenitesa.
Miaka 5 mizima.
Ndiyo, kila nikija pale kanisani kwa Dr. Peter Ikera narudi limepona. Nikifika tu nyumbani tayari linaanza.
Sasa limekauka kabisa.
Kabisa. Kuna kitu kimelia,
Umesikia kitu kimelia kwenye sikio.
kitu kimelia tu kama kimeanguka hivi, kimepasuka, lakini nashangaa hamna usaha na limefunguka, nasikia kabisa.
Uponyaji wako ni wa kudumu wala hayatarudia tena katika jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Mama huyu amesumbukwa na magonjwa ya mgongo. Pingili zake zilikuwa zimepishana kwa muda wa mwaka mzima, na madaktari bingwa wa mifupa walimpima na kumwambia ya kwamba hataweza kuinama wala hataweza kutembea. Alipoingia mahali hapa, umetamka kila maumivu na kila mwenye maumivu. Upako wa kishindo umetoesha yale mateso. Sasa yuko mzima, anaweza kuinama, anamtukuza Mungu wako Baba.
Kwa jina naitwa Bernadeta Daudi Malia. Nimekuja hapa, nilikuwa nasumbuliwa na pingili za mgongo. Nilienda hospitali wakaniambia kwamba pingili zimepishana, nilikuwa siwezi kunyanyua hata ndoo ya maji wala kuinama. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu nimepona.
Anasema alianza kusumbuliwa na masikio ya kutokusikia kuanzia darasa la 4, lakini baada ya maombi ya muda huu sasa anasikia, anamtukuza Mungu wako baba.
Asante kwa upendo wa Mungu, kwa matendo makuu yanazidi Mungu anayezidi kutenda. Mimi nilianza kupata matatizo haya nikiwa nasoma darasa la 4. Ukifikia sasa hivi ni zaidi ya miaka 45. Lakini sasa hivi nimesikia baada ya kuombewa, nimesikia baridi inapita kwenye masikio. Kitu cha kwanza kilichokuwa kinanisumbua sana, joto linajaa kwenye masikio. Lishajaa kwenye masikio, unasikia kitu kinapiga kengele kwenye masikio. Kishapiga kengele kwenye masikio, sasa unashindwa kuelewa. Hata kama unapofundishwa hujui kitu unachokifundishwa. Mtu akiongea na wewe unaona shida. Hata mpaka sasa hivi nikiwa nyumbani, hata nikiwa na mke wangu, anaweza kaongea kitu nikagombana naye kwa sababu nashindwa kuelewa alichokuwa anakio.
Miracle Hospital baba, Mungu wako anashusha presha baba. Baba huyu alikuwa na presha 160 kabla ya kuja hapa, Lakini alipohudhuria mkesha huu wa kuvuka kwa kishindo, sasa presha imeshuka mpaka 135 baba.
Ufalme wako uje. Nashukuru Mungu ameniponyesha presha kwa sababu nina presha zaidi ya miaka 20. Ni mtu natumia dawa kila siku. Sasa nakuja hapa leo baada ya kwenda kupima, kuja kuombewa. Sasa hivi presha yangu imekuwa nomo 130. Nashukuru Mungu akoe ameniponya presha yangu.
Baba, Mungu wako anatenda.
Ndio.
Mzee huyu anasema kwamba ndani ya miaka 10 alikuwa hawezi kusikia kabisa.
Alikuwa hawezi kusikia kabisa.
Ndiyo, ndani ya miaka 10.
Miaka 10.
Ndiyo, lakini baada ya kuguswa wakati wa maombi, anasema kwamba anaweza kusikia kabisa kabisa.
Ndiyo, Masikio yamefunguka.
Ndiyo baba.
Shukuru Mungu wa mbinguni, Mungu wa baba yangu Peter Ikera, kwamba baada ya miaka 10 ya shida kwenye sikio langu, kwamba leo baada ya maombi tu Mungu amenifungua na sasa hivi nasikia vizuri kabisa. Nasema jina la Mungu libarikiwe.
Usikivu wako ulikuwa unakuwaje mzee kwa miaka 10?
Yaani ni kwamba nilikuwa nasikia sauti nani kitu kinapiga sikio alafu linapiga kelele kwa nguvu zote, inakuwa ndio shida hiyo. Sasa nashukuru Mungu kwamba ulipokuwa unaomba ukatuambia tuweke nani mkono kwenye masikio, nilisikia kufunguliwa na sikio likawa jepesi, ile sauti ikawa imeondoka.
Mtoto huyu ameteseka na kutosikia sikio la kulia akiwa ni darasa la 5, lakini mpaka sasa yuko kidato cha 5. Saa hiyo ulipomuombea no akashika tendo la imani kidole chake kuweka kwenye sikio, ametoka hapo saa hii anasikia. Saa hizi amepokea uponyaji wake baba.
Sikio lililokuwa limefungika muda mrefu limeachilia.
Ndio baba.
Ukombozi wako ni wa kudumu wala hayatakurudia tena.
Wake uje. Mungu wa madhabahu hii ni mwaminifu na anatenda. Nimeteseka tokea nikiwa la 5 na ameniponya sasa hivi nikiwa tayari niko form 5.
Asa umeendelea?
Si sana sana. Nimeacha. Nachezaga mpira.
Maji ya uzima. Una And I see you holding this. It's going to be even massive than this. So just be ready for that. It's nothing that is happening right now. A different kind of it involves the whites and the blacks. That's what I'm saying.
Yesu we nakupenda.
Unafanya shughuli gani?
Nilikuwa nafanya biashara ya mazao.
Unafanya biashara Okay, nipe mikono hii bwana. Iweke juu ya kichwa chako. Okay, kuna mlango mkubwa sana wa supply kutoka hapa kwenda Kenya. Mungu anakufungulia.
Amina, napokea.
Ni mkubwa sana huo mlango. Mungu akikuinua usisahau familia yako.
Amina, napokea. Asante mtumishi.
Unanielewa nilichokisema?
Nakuelewa.
Grace. Nafaka?
Ndio.
Okay. Thank you Jesus. Thank you Father. Kutokea Mwanga.
Ndio baba.
Na kinachofanya unapata leo unaambiwa bwana kuna kazi, kesho ukienda unaambiwa ile kazi tumairisha.
Ni kweli kabisa.
Ah?
Ndio.
Kuna mtu linakufuata hapo nyuma unashindaje kuliona? Wewe usikiage hapo nyuma kuna mtu anakufuata ukigeuka uone?
Na kuna sana naona.
Unasikiaga?
Ndio.
Sasa kwa nini mnakaa na matatizo?
Mungu anisaidie mtumishi.
Hivyo kitu ndio kinachokufukuzia kazi zako. Kinaondoka leo ili ufanikiwe. Unacho hiki? Huna. Uvuli wa aliye juu kufunike.
Fuate tena ufanikiwe. Grace. Grace. Naendeleaje?
Yesu, nakupenda Bwana Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda Bwana Yesu, nakupenda kama vile wewe ulivyo.
Unasemaje?
Huyu tajiri milionea, huyu milionea unataka kumfanya. Hatutaki, huyu ni milionea 20 20, huyu ni milionea. Hatutaki, tumezuia utajiri wake. Ui, hapana, hizi hela atapeleka wapi huyu mama?
Utaki apate hela?
Ye, anazo nyingi tumezizuia. Lakini leo tunaziachia.
Mmezizuia.
Hapana, una moto.
Sema tapika.
Tunaachia.
Tapika. Achia pesa yote. Yoyote anayezuia usitajirike, usifanikiwe, usipenye, usiinuliwe, usibarikiwe. Ayubu anaandika, umemeza mali mengi. Hasemi nyingi, anasema umemeza mali mengi, anasema utayatapika yote. Anasema matumbo yake yatapasuliwa, yatatolewa yote. Chochote kilichomezwa na giza la kuzimu viachiwe katika jina la Yesu. Sema achia. Achia. Grace.
Tumeziachia zote, ni zake.
Go. Thank you Jesus. Thank you Lord. Makofi ya Yesu yako wapi jamani?
Yesu, nakupenda Bwana Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda Bwana Yesu, nakupenda kama vile wewe ulivyonipenda, kisha tena ukatoa uhai wako, nakupenda kama vile wewe ulivyonipenda Bwana, nakupenda, kisha tena ukatoa.
Baba, Mungu wako ameyeyusha ukimwi sasa hivi.
Sasa hivi hapa HIV, ukimwi.
Sasa hivi Baba, HIV imeyeyuka sasa hivi.
Makofi ya Yesu yako wapi jamani? Ni Yesu amenitendea.
Dada huyu alipata ugonjwa wa HIV ndani ya miezi 8 sasa, na akapata na kadi akaanza dozi, lakini usiku wa leo, usiku wa kuvuka kwa kishindo, akachukua hatua ya kuja kupima. Alivyopima madaktari wakakuta anao, ukawaitisha wenye vipimo, ulivyowaombea akarudi tena akapima. Sasa hivi kipimo kinaonyesha dada huyu ana tena HIV.
Huyu Yesu,
Kipimo kinaonyesha dada huyu amepona, HIV imeyeyuka, ukimwi umeyeyuka. Mungu wa baba yetu ameyeyusha ukimwi.
Makofi ya Bwana Yesu yameenda wapi?
je, ni nani wa kulinganisha?
Subiri kidogo, subiri kidogo. Hutaki atajirike.
Yeah.
Mimi nimeshachukua nyota yake siku nyingi mbona?
Umechukua nyota yake siku nyingi.
Eh, ndio nafanya nayo biashara.
Wewe ndio unafanya nayo biashara.
Nataka nitese mpaka na watoto wake sipate kazi.
Eh. Unajua huyu alipokuja? Unajua huyu amekuja wapi hapa? Unajua alipokuja huyu?
Hebu niachie bwana.
Umekosea njia. Hapa umeingia kwenye matatizo makubwa sana.
Yaani msitaki hata nyumba.
Huyu atatajirika.
Nini?
Atafanikiwa.
Yaani hata magari nimechukua watoto wake,
Narejesha nyota yake, magari yake nayarejesha, nyumba zake namrejeshea.
Mtoto wake anaenda kupata kazi wapi?
Sema lete shoka la Bwana.
Mtoto wake anaenda kupata kazi.
Mbona unawahurumia?
Kupata kazi.
Mbona unawahurumia?
Anaenda kupata kazi.
Sema lete shoka la Bwana. Kata! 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 1, 2, 3.
Ufalme wake uje. Namshukuru Mungu kwa kunitoa kwenye hivi vifungo. Nilikuwepo na HIV miezi 8. Namshukuru Yesu na malaika yake hapa mbele.
HIV ilivyoondoka isirudie tena, na yote yanayougua HIV au mwenye mtu mwenye magonjwa hayo yamwachie saa hii popote ale katika jina la Yesu.
Bwana wewe ndiwe Mungu, uhitaji matangazo akujue, matendo yako yanajieleza kuwa wewe ni kweli. Bwana wewe
ndiwe Mungu,
uhitaji wewe Bwana ni kama maji, maji yenye kina kirefu, maji yenye kina kirefu.
Mwachie huyo aende. Huyo siko. 1, 2, 3. Go. Thank you Jesus. Mshike. Usingizi uzito. Lala. Lala. Na umtoke huko huko. Usimrudie. Thank you Jesus. Nafasi. Nipe mikono. Grace, weka juu ya kichwa chako.
Umeketi.
Let doors open for you. In the name of Jesus. Sema wizarani.
Wizarani.
Sema tena wizarani.
Wizarani.
Sema tena wizarani.
Wizarani.
Taja wizara yako sasa.
You are great.
You are great.
You are great.
Oh, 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 hallelujah.
Oh, hallelujah.
You are.
Ufalme wake uje kanisa. Kwa kweli mimi ninashukuru madhabahu ya Dr. Ikera ambaye ni Mungu wetu Yesu Kristo. Kweli nilikuja, niliagiziwa na mke wangu, tena ndiye alinileta.
Inuka.
Lakini zaidi ya huu labda ni mwaka wa pili au wa tatu, ajili nilihudhuria kanisa kule kwa nani? Kwa Stefano, saa nyingine nikaenda tena maombi kwa Saria. Lakini kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili mkesha huu wa kumalizia mwaka wa 24 kupokea 25 tulihudhuria hapa. Niliona mkono wa Mungu. Kwa kweli madhabahu hii ya Dr. Ikera kwa kweli ni yenyewe. Ni yenyewe kweli. Kweli ni yenyewe. Nasubutu kusema ni yenyewe. Kwa ajili kweli Mungu, mimi nimeona mkono wa Mungu. Nimeona mkono wa Mungu kweli. Nilipokuja hapa mimi kwa kweli bahati nzuri mimi sikuwa mnywaji. Na hata kama nilikuwa nakunywa tu ile labda bia moja mbili. Lakini kweli nilipokuja kuanzia hapa sijanywaga tone. Yaani naona sina hata hamu ya pombe.
Kumbe unaelekea huku.
Alafu kingine nikaja nikajaliwa, nimefungua biashara zangu, nina maduka manne. Maduka manne.
Nina maduka zangu manne ya nguo, ya biashara, yani ya mabati, hardware. Namshukuru Mungu. La ajabu, mwezi wa 9 nilikuja tena kwenye kanisa pale chini pale. Tuliombewa na mchungaji, mtumishi alinishika tu uso. Nikaja nikapata hela yangu nikanunua guta lipya, nimekuja kununua mjini kwa ajili ya kuwezesha zile kazi zangu ziwe nyepesi. Yaani wananishangaza wengine wanasema umejiunga. Kweli nimejiunga na Yesu. Nimejiunga na Yesu. Naamini kwa Peter Waikera. Na hapa yule fundi ambaye walikuwa ananijengea nyumba niko naye hapa.
Amekuja anashangaa.
Nimemwambia ndugu yangu, wewe twende nikupeleke mahali nimejiunga. Niko naye hapa. Kwa hiyo kwa kweli mimi ninasema kwamba nasubutu kusema Mungu anaweza. Mungu anaweza. Asante.
Tumejiunga kwa Yesu. Amen. Nasema tulipojiunga sisi ni kwa nani jamani? Yaani mtu asije kudanganya, ni Yesu tu. Mengine ni bla bla. Ni nani? Yesu tu. Na mwaka uwe amua. Amen. Mwaka uwe amua ni mimi na Yesu mpaka kieleweke. Hapa tu mpaka Machi utaanza wewe mwenyewe kuona, utasema naam.
Salama
rohoni, rohoni.
Salama,
salama rohoni mwangu.
Nionapo amani,
nionapo amani kama shwari.